Hivi karibuni niliulizwa swali moja. Ni umri gani mzuri wa mtu kuamua kwenda kuishi nchi nyingine? Kuamua kuhama kutoka Kenya, Tanzania, kwenda kuishi Marekani, kwenda kuishi Ujerumani, kwenda kuishi Uingereza, kwenda kuishi Australia, New Zealand. Nchi gani unataka kwenda kuishi? Umri gani ni mzuri? Je, nikiwa na miaka 40 nimechelewa sana? Au ni kwamba watu wanataka kwenda nje ni wale watoto watoto miaka 18, 20, 21 ndio wanataka kwenda nje? Je, umri upi ni mzuri? Au nimeshachelewa mimi niko na miaka 45 au miaka 50? Hiyo ikanifanya niangalie vitu kadhaa. Kitu cha kwanza nikajiangalia mwenyewe. Mimi kama mimi, wakati nataka kuja Marekani nilikuwa na umri gani? Nilikuwa katika mazingira gani? Alafu nikaangalia statistics za watu wengi wanaokuja huku, official data zinasemaje. Baada ya hapo nikaangalia uhalisia wa maisha ya watu wengi hasa wanaotoka katika nchi zinazoendelea na nini wanachotaka kukikamilisha. Na hivyo vitu vyote vinaweza kukusaidia wewe kufanya maamuzi kwamba je, umewahi au umechelewa. Sasa basi tuanze na kitu cha kwanza. Mimi wakati nakuja Marekani nilikuwa na karibia miaka 27. Nilikuwa bado mwezi mmoja hivi nitizie miaka 27. Na ni kwa sababu tu ya mfumo wa elimu niliosoma mimi ndio namaliza chuo. Unakumbuka enzi zile, kwanza lazima ushike mkono hivi, kwanza darasa la kwanza. Darasa la kwanza mpaka darasa la saba miaka 7, umeanza darasa la kwanza na miaka 8, hiyo ni miaka 15. Ukimaliza pale, lakini kwamba nikaenda sekondari. Sekondari badala ya kuanza form 1 mpaka form 4, nilianza pre form 1 mpaka form 4, maana yake ni miaka 5. Nikijumlisha pale ni miaka 12 tayari. Then unakumbuka ukimaliza enzi zile unamaliza shule, unakaa miezi, unamaliza mwezi wa 11 unakaa mpaka mwezi wa 7 ndio unaenda kuanza form 5. Kwa kuna karibia mwaka umepotea pale. Then unamaliza pale unaenda 5 na 6 miaka miwili. Uko ukimaliza pale unakuja kukaa nyumbani mwaka mmoja tena. Ndio unaenda chuo kikuu. Chuo kikuu miaka 3. Kwa ukipiga mahesabu mimi namaliza chuo kikuu nina miaka 26 kwenda miaka 27. Na hiyo ni average ya watu wengi wa kizazi changu ambao walikuwa wanasoma, tofauti na sasa hivi watu wengi wanaanza darasa la kwanza na miaka 5 na wanaunganisha chuo kikuu right away. Kwa hiyo hawezi kumaliza na miaka 26, 27, wengi wanamaliza miaka 22, 23, wakichelewa sana 24 katika mazingira ya kawaida. Sasa wakati mimi nataka kuja Marekani, huo ndo umri wangu, lakini nilikuwa ni mwanafunzi wa chuo kikuu. Ndoto ya kuja ilikuwa ni tangu niko shule ya msingi, lakini ile actual nimepata opportunity nilikuwa niko chuo kikuu. Ule mwaka wa pili kwenda mwaka wa tatu, na ndio mwaka wa tatu ni mwaka wangu wa mwisho chuo kikuu, chuo kikuu cha Dar es Salaam. Sasa kama ulikuwa ni mwaka wangu wa mwisho chuo kikuu cha Dar es Salaam, maana yake mimi sikuwa na gari, sina baskeli, sina pikipiki, sina mchumba, sina sijui shamba, sina kiwanja, sina nyumba, sina chochote kile ninachokimiliki zaidi ya nguo zangu na vitabu vyangu vichache pale na tai zangu, nimemaliza, ndio nilichokuwa namiliki pale. Kwa wakati mimi nakuja Marekani, sikuwa na miliki any other assets katika maisha yangu ya kuishi miaka yangu yote hiyo. Kwa hiyo mimi kuja Marekani ilikuwa ni very easy decision. Sikuwa na vitu vingi sana vya kuanza kuconsider. Kama ningekuwa kwa mfano ningekuwa na gari, kama mfano ningekuwa na nyumba, ningekuwa na vitu gani, unaweza kuwa sasa mimi na mashamba kule Mbarali, mimi na mashamba michikichi kule Kigoma, mimi sijui nina nyumba. Je, nikienda kule nitaniangalia vitu gani hivi? Sikuwa na hivyo mawazo hayo yote kwa sababu sikuwa na hivyo vitu na vimiliki. Lakini sasa ukiangalia statistics, watu wengi wanaokuja katika nchi za dunia ya kwanza sasa hivi, wengi wao wanakuja wakiwa na miaka 35. Hiyo ni average age kwenda mpaka 37. Kwa nini miaka hii, kwa mujibu wa hizi data za Marekani, umri umezidi kuongezeka? Ni kwa sababu watu wengi sasa hivi wanakuja nje kwa njia za kiprofession, kwa njia za merit based, kwamba mtu amemaliza bachelor degree, amemaliza masters mfano, ana experience ya miaka kazi miaka kama 5, miaka 10, ndio anaenda katika nchi nyingine. Kwa mfano mmoja hapo ni nchi kama ya Canada, Australia, New Zealand.
Wana merit based immigration, kwa mfano express entry inatakiwa una umri fulani, uwe na experience ya kazi ya miaka mingapi. Ukijumlisha vile vitu vyote vinakusaidia wewe kuweza kupata ile fursa ya kwenda kuanza maisha katika nchi nyingine. Kwa hiyo unajikuta tayari wewe uko katika mid career, una miaka 30, 35, 40 kwenda average umri ule pale. Kwa hiyo ukija kuangalia umri umebadilika. Kwa hiyo point sio umri. Point kubwa ni kwamba unamiliki nini kwanza. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, ndoto yako ni nini? Una malengo gani? Kwa mfano, tuchukulie wewe sasa hivi umemaliza chuo au hujamaliza chuo, tayari malengo yako ni kufanya biashara. Una ekari 10 za vitunguu, una ekari 50 za mashamba ya miti, tayari una nyumba yako moja pale ya kwako unaishi, nyumba mbili umepangisha. Mtu anamlele pale atakuwa na maswali mengi sana, nikienda Marekani naenda kufanya nini? Nikienda Canada kufanya nini? Kwa sababu unapokuja katika hizi nchi kuna vitu utagain, kuna vitu vingi utaluzi vile vile. Ndio maana inabidi uangalie malengo yako ni yapi, na je, yale malengo yako yataendana na lifestyle ya ughaibuni unapokwenda? Usije ukafikiria kwamba nikienda Marekani, nikienda Ulaya, nikienda Canada, nikienda Australia ni automatic ticket, mimi nitakuja kuwa kama Jay-Z, nitakuja kuwa na hela kama milionea fulani. Sio kweli. Unakuja hapa, unakuja kuanza upya baadhi ya mambo yako. Tayari wewe ulikuwa ni manager, wewe ulikuwa ni supervisor, ulikuwa umefika katika level fulani ya maisha. Ukija hapa inabidi uanze kupiga dili za kawaida. Nakumbuka Mheshimiwa Frederick Tluway Sumaye ambaye alikuwa waziri mkuu wa Tanzania kwa muda wa miaka 10. Baada ya kumaliza waziri mkuu wake Tanzania, alienda kufanya Masters of Public Administration pale Harvard. Aliporoudi Tanzania, walimhoji maswali, walimuuliza maswali, changamoto ulizokutana nazo ni zipi? Mheshimiwa Sumaye anasema kwamba kwanza, moja, mimi kila mtu akiniaddress na address kama Sumaye, last name yake, na ndio maisha tuliokulia sisi tangu huko sekondari. Mtu anakuta Makulilo, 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 watu wanaita tena Ernest. Unapokuja Marekani, mimi naitwa Ernest, hakuna mtu ananijua Makulilo ni nani. Sumaye kafika Marekani, hakuna mtu anamuita Sumaye, hakukuwa na mtu anamuita Frederick, watu wanamuita in short Freddy. Unaona, changamoto ya kwanza Tanzania alikuwa akipita sehemu, shikamoo mheshimiwa, hakuna shikamoo. Hey, what's up? How are you doing? Vitu vya namna ile pale. Hey, what's up? Kumbuka unaambiwa what's up na katoto ka miaka 18 au 12. Unaona? Morning. Ambao kibongobongo au kiafrika Afrika inakuwa kisaikolojia. Kwa hiyo point ni kwamba inabidi ujiende kisaikolojia. Uangalie mimi malengo yangu ni yapi? Je, yale malengo yangu are they compatible? Yanarandana na life is nayoenda kule? Je, nikienda kule naenda kugain au naenda kulose? Sio kwamba kila mtu anaishi maisha ya huku amefanikiwa. Mafanikio ya mtu yanategemea na malengo yake ni nini. Kuna mtu mwingine anaangalia mimi mafanikio yangu ni kwenda kuprovide watoto wangu, kuwapa opportunity ya elimu nzuri, lakini kuwapa opportunity wakitaka kuja kwa wacheza mpira, wakitaka kuona kipaji gani wataendelea. Kwa maisha ya Marekani kwangu mimi au maisha ya Ulaya kwangu ni mazuri. Kwa mtu ana sacrifice kwamba hata kama akiluzi baadhi ya vitu ataweza kuwaguide watoto wake katika malengo fulani. Kuna mtu mwingine anakuja jua nikienda kule nikipiga kazi hii na hii na hii na hii na hii na hii nitaweza kupata hela fulani, nitaweza kuja kuinvest katika vitu fulani, labda kwa maisha nakuwa nayo mimi Tanzania au Kenya au Uganda, siwezi kuwa na hii hapa hela ya kuanzia mtaji wangu, ila nikienda Marekani nikafanya overtime hapa napokea mshahara shilingi milioni 1 ambayo dola 450, dola 500. Nikienda Marekani nikipiga kazi mbili napokea dola 5,000. Ngoja nitafute opportunity ya kwenda kule nje. Nikienda Canada napokea dola 5,000, 4,000, 6,000. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anaangalia hizo opportunities za namna pale, kwamba nikienda kule naweza kagain kitu kuja kuinvest. Kuna mtu mwingine anajua nikienda kule nikibaki kule kule, mfumo wa kule unaweza kunisaidia mimi kuweza kufika zaidi maeneo ya kule, kwa sababu kwa mfano elimu ya Tanzania, maisha ya Tanzania, umeshafeli shule unaweza kupata kazi huku, hata kama ukiwa umesoma social sciences ulifeli huko, ukija pale unaweza kuanza upya ukaja kuwa medical doctor. Kwa kuna second chances nyingi huku. Kwa kikubwa ni kwamba angalia malengo yako ni yapi, yanaendana vipi. Yes, unavyozidi kuwa mkubwa au unazidi kuzeeka, umri ukisha miaka 60, 65, unapokuja huku, yes, Changamoto zinakuwa ni kubwa zaidi kama especially huna familia huku Marekani au huku Ulaya, huku ughaibuni kwa ujumla, kwa sababu ni kwamba kuna watu wengi umeshaona kwamba kuna ndugu, kuna jamaa, unamisi mihogo, unamisi matembele. Lakini mimi nilikuwa kijana, vitu vingi I don't care. Tofauti the more unavyozidi kuwa mkubwa, kuna vitu vingi unakuwa attached navyo sana katika mazingira. Mimi naweza kukaa hata miezi 4 sijai kula ugali na I don't care. Na sio kwamba tunamisi ugali, no. Ila kuna mtu mwingine akikosa ugali wa muhogo, mtu wa Kigoma, au akikosa mgebuka anaweza akaugua. Tayari una wajukuu, unataka kuona wajukuu zako, kwa nini ujichimbie huku Ulaya au Marekani? Kwa inabidi uangalie hivyo vitu vyote. Unaona, what are you going to gain? Unaenda kufaidika navyo nini? Na vitu gani unakwenda kuluzi ukifanya decision fulani? Hicho ni kitu kikubwa sana cha kuweza kukiangalia. Badala ya kuanza kukurupuka tu, bwana mimi nikienda Marekani watanitaka ubaya, nitapost picha Instagram kule patachafuka, Facebook patachafuka. Hayo sio malengo. Malengo yako ni yapi? Usitafute malengo yawe fimbo kwa mtu mwingine. Fanya malengo yako yawe ya faida kwako, kwa familia yako, jamii yako, nchi yako, dunia yako. Hilo ndio kitu kikubwa. Lakini usifanye kitu fulani, bwana mimi naenda kununua gari nimwagie matope John, nataka kununua kitu hichi niweze kupiga fimbo fulani wanyanyasi watu wengine. Haikusaidii chochote kile pale katika maisha yako. Kwa hiyo unapokuwa na umri mdogo au unapokuwa humiliki vitu vingi, ni rahisi kufanya decision kwamba nitaenda kule lakini nikishinda sitarudi. Lakini unapokuwa tayari umeshakuwa una umri mkubwa, una asset nyingi, inakuwa ni changamoto kubwa. Na hiyo inakuja katika maamuzi ya kuja kufanya kuamua kuchukua uraia, kutokuchukua uraia. Kwa mfano watu wanaotoka Tanzania, nchi ya Tanzania iko very clear. Katiba inasema kwamba ni uraia wa nchi moja. Kwa unavyochukua uraia wa nchi nyingine, umeukana uraia. Sasa usianze kutukanana na serikali. Kikubwa ni kwamba angalia, je, mimi kwa nini je, kuna haja ya kuchukua uraia au nisiuchukue? Nikichukua nafaidika nao nini na ninaluzi nini? Kuna mtu mwingine tayari ana nyumba, ana mashamba. Ukichukua uraia wa Uingereza, hivyo vitu unaluzi. Ila mimi kama nilivyozungumza, nimekuja hapa sina kiwanja, sina nini, sina nini, nimekuja na begi langu. Kwa kuchukua uraia mimi I don't care. Sina cha kuluzi katika mazingira kwamba nitaluzi kiwanja, nitaluzi asset, sina asset. Baba yangu ataendelea kwa baba yangu, mama yangu ataendelea kwa mama yangu. Yes, damu yangu ni ya Utanzania, haitobadilika. Determination ya kusaidia ndugu jamaa kuongea Kiswahili tunakiongea kama hivi, havitobadilika hivyo vitu vyote. Kama vitobadilika, passport inabaki tu ni kwamba ni gamba tu. Yes, nikija Tanzania lazima nichukue visa, hakuna tatizo. Katika umri huu nikishachukua nchi nyingine, kiustaarabu kuna vitu siwezi kuviongea kuhusiana na nchi nyingine kwa sababu sio nchi yangu tena kisheria. Yes, kuna vitu unaruhusu kama namna ile pale kwamba siwezi kukurupuka na kuanza kujadili mambo ya siasa too much, kwa sababu kuna limitation nitakuwa nayo kiustaarabu. I mean, dunia unaweza kuongea siasa ya Israeli, ya Marekani, popote pale unavyotaka, lakini kiustaarabu kuna vitu vingine inabidi tu uachane navyo, kwa sababu unaweza kwenda katika ile nchi kwa kunyima visa, utafanya nini? Kwa hiyo unabidi kurespect baadhi ya vitu vinginevyo. Kwa kitu kikubwa ni kwamba angalia malengo yako ni yapi na kipi unaweza kugain, kipi utalose. Na sio kwamba tu kwamba ukienda tu nje basi unafanikiwa. Hicho kitu hakipo. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa nataka kizungumzie siku ya leo, uweze kukifahamu na kujua umuhimu wake ni upi. Hakikisha unaenda kusubscribe katika YouTube channel yangu. Ukitaka video za Kiswahili andika EBM Swahili. Ukitaka video za Kiingereza enda kwenye YouTube channel ya EBM Scholars, utanipata hapo na utaweza kupata masomo mengi na mengi. Kumbuka kushare video hizi kwa watu wengineo. Tuache kushare tu video za Diamond, Alikiba, sijui mavichekesho ya comedy haya. Vile vile tuhakikishe tunashare mambo mazuri kama haya hapa. Kama unaangalia video hii kwenye Instagram, tagi watu 10 sasa hivi na wenyewe waje kuweza kupata hichi kitu. Kama unaangalia kupitia YouTube, chukua share hii video. Kama unakutana na popote pale, share video kwa watu wengineo waweze kujifunza baadhi ya mambo, na sio tu kila wakati kujifunza masuala ya comedy au mambo ambayo mengineyo ya entertainment zaidi. Nashukuru sana, ni mimi hapa Ernest Boniface Makulilo nikiongea toka Missouri, Marekani.